Salimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii ya leo salama, tukiwa wenye afya bora, kuweza kukutanika mahali hapa. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, hata mkurugenzi mkuu wa MKURABITA kwa kuona inafaa mimi kuweza kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Ni kweli kama ambavyo amesema mkurugenzi mkuu wa MKURABITA kwamba MKURABITA iko chini ya ofisi yetu ya Rais ambayo tunaisimamia ni wizara yetu, lakini wangeweza kusema kuna mgongano kwamba huyu mgeni rasmi tunayemuomba anaenda kuwa mgeni rasmi kwenye eneo ambalo yeye ni mwenyeji, mgeni rasmi ambaye yeye ndio mwakilishi wa wananchi hao. Mngeweza kutafuta mgeni mwingine yoyote yule aweze kuja leo kukabidhi hati hizi, lakini mkaona inafaa kwamba jambo hili lisifanyike ndani ya jimbo hili la Chamwino bila mbunge mwenyeji kuwepo, lakini mbunge mwenyeji vile vile ndio awe mgeni rasmi. Ninawashukuru sana MKURABITA kwa kuweza kunifikiria hili. Ninafahamu kwamba shughuli ya urasimishaji ndani ya jimbo la Chamwino toka likiwa linaitwa jimbo la Chilonwa, mlikuwa MKURABITA mmeshaianza kabla hata hamjafahamu kwamba huyo mbunge wao anayekuja baadaye atakuja kuwa naibu waziri katika ofisi na wasimamieni nyinyi. Kwa hiyo nianze pia kwa kuwashukuru sana kwa kufanya kazi nzuri katika vijiji vya Mahama katika kata ya Chilonwa na kijiji cha Membe katika kata ya Membe, mmefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwashukuru sana MKURABITA kwa kazi hiyo. Lakini nimeelezwa pia katika mwaka wa fedha huu uliopita ambao ndo tunaumaliza maliza hivi, fedha ilikuwa imetengwa na kazi imefanyika kule kwa Kiguna, kwa maana ya mamlaka ya mji mdogo wa Dabalo, mlifanya urasimishaji kule, lakini vile vile mkaja hapa Manyemba kwa ajili ya urasimishaji.
Mabibi na mabwana, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Manyemba oye!
Oye.
Dabalo oye!
Oye.
Mheshimiwa Naibu Waziri, awali ya yote napenda nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Gift Isaya Msuya, ndiye mkuu wa wilaya ya Chamwino. Wengine wananiambia mkuu wa wilaya mpya, lakini mimi sio mpya. Mimi ni mwenyeji sana kwenye ukuu wa wilaya, ni mgeni tu Chamwino, lakini kwenye ukuu wa wilaya ni mzoefu kidogo. Natokea wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, na sasa nimekuja kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa wilaya ya Chamwino. Ndugu zangu, nimesoma bango ambalo liko mbele yangu linaonyesha faida za urasimishaji wa rasilimali ardhi, na zile ni chache tu, faida ni nyingi ndugu zangu wenye mashamba, hata kama ni mashamba pori, lakini tunawaomba mjitahidi sana kwenye swala la urasimishaji, kwa sababu ardhi ni mali, ardhi ni mtaji, ardhi ni dhamana, ardhi ni uchumi. Kwa hiyo tukipimiwa maeneo yetu na tukakaa vizuri, tuna hati zetu, ni rahisi kuwekeza, ni rahisi kukopa, lakini ni rahisi pia kufanya kilimo biashara. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tujikite sana kwenye urasimishaji wa maeneo yetu. Kuna tabia wananchi wakiona mradi ama programu yoyote imefika kwenye maeneo yao, wanakaa kwanza wanasikilizia. Je, watakaopimiwa mwanzo watafaidikaje? Alafu baadaye ndio wanafanya maamuzi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unafanya maamuzi wakati zoezi la upimaji limefanya nini? Limeshakwisha. Lakini pia kwenye masuala ya maendeleo, kuna watu umeme unakuja, anapomuona mkandarasi yuko site, anamtazama, anaona wenzake wanaletewa nguzo, wanawekewa umeme, yeye amekaa ametulia. Mkandarasi anapoondoka site, ndio unaona sasa anaanza na yeye kusema na mimi nataka umeme na mimi. Sasa inakuwa kidogo unachelewa, utapata umeme lakini kwa kuchelewa. Kwa tunapoona kazi hizi zinafanyika kwenye maeneo yetu, wote tuamke kwa pamoja, tuhamasishane, tuweke umeme ili kwanza kuwe na mwanga, Kukiwa na mwanga kutapunguza uhalifu. Tukipunguza uhalifu, ulinzi na usalama utaimarika, lakini ulinzi na usalama ukiimarika, uchumi utakuwa.
Wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kazi ya urasimishaji iendelee katika wilaya ya Chamwino. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba niseme machache sana. Kwanza ni kukushukuru wewe kwa kuja siku ya leo. Kumshukuru sana mkuu wa wilaya na viongozi wote ambao mko hapa, lakini kuwashukuru sana sana wananchi wa Manyemba ambao wamejitokeza mpaka wamefanya kazi hii imefanyika. Nilimsikia MC mwanzoni akisema kwamba wale waliojitokeza na baadaye tutaendelea na wengine. Ni kwamba nyinyi mliojitokeza ndio ambao mmefanya siku ya leo mmeweza kumbeba Mheshimiwa mbunge wetu akaja hapa leo. Msingejitokeza mbunge leo angeendelea na shughuli zingine. Mheshimiwa waziri wetu, nashukuru sana. Na pia kwa kujitokeza kwenu mmefanya leo nyinyi mkawa wa kwanza kumuona Mheshimiwa Gift Msuya, mkuu wa wilaya wetu. Hongereni sana sana. Lakini mmenifanya na mimi pia na MKURABITA kusikia kwamba kazi tuliyoifanya ina thamani kwenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, MKURABITA, huku Chamwino, wilaya ya Chamwino, kati ya wilaya 60 ambazo tumezifanyia kazi hapa Tanzania, wilaya ya Chamwino pengine sijui tumeipendelea sana. Manake Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Chamwino tumefanya kazi katika vijiji vya Membe na Mahama ambao tumevipita wakati tunakuja huku. Tumefanya kazi kubwa sana kule na ambao tumewapimia mashamba yao, lakini tumetoa mafunzo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatumia mashamba yale. Lakini hatukuishia hapo, tukasema twende na Manyemba pia, ambako Manyemba nyinyi mna nafasi tena ya ziada kidogo, kwa sababu tumesema hebu tuangalie kiuchumi mashamba ya miwa. Huku hatukufanya tu ili mradi shamba, tumesema mashamba ya miwa ili tufanye haraka kuleta maendeleo. Tumefanya hii kazi na tunawashukuru wale wananchi 107 ambao walijitokeza na 106 ambao watapata hati leo. Tunashukuru sana kwa hili kwa sababu mnasaidia kufanya serikali ifanye wananchi waweze kuwezeshwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, ambao nataka niseme hapa ni kwamba wako wananchi wengine ambao walijitokeza baadaye. Baada ya kundi la kwanza la 106 hili walijitokeza wengine na wakasema sasa sisi bado, sisi bado, lakini ofisi inakwenda kwa wakati, kwa muda. Tukisema tusubirie muda unatuacha nyuma. Kwa hiyo wakati mwingine inapotokea fursa usingojee uone wenzako kwanza, jitokeze uwe wa kwanza. Lakini ahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wetu ambaye ofisi yangu iko kwenye ofisi yako, tumepanga kwa mwaka ujao wa fedha, wale wengine waliojitokeza ambao hatukuweza kuwafanyia kwa kipindi hiki, tutafanya urasimishaji huo kwa mwaka ujao wa fedha.
Asante. Nikiwa kama mwakilishi kutoka benki ya NMB, kwanza kabisa niweze kutamka kwamba kwa upande wa kama benki sisi tulishaanza kufanya kazi na wakulima wa miwa. Kwa kijiji cha Dabalo tulikuwa tumeshafanya process kwa ajili ya kukopesha wakulima kiasi cha shilingi milioni 700. Na tulikuwa tumesimama tu kidogo kusubiri process za kiwanda ziwe zimekamilika, lakini tayari kama benki tulishaingia huku kwa sababu lengo letu ni kuwasaidia wakulima ili tuweze kwenda nao na kunyanyuka nao pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru MKURABITA kwa hichi mlichokifanya, kinaturahisishia katika kuhakikisha kwamba lile lengo la kwenda kuwasaidia wakulima na wajasiriamali wa Tanzania kama benki ya NMB tunaendelea kulifanya vizuri na tutaendelea kusapoti. Tunawakaribisha sana pia wale ambao pia wamepokea leo, ambao hata kama sio wakulima tunaweza tukaonana tukaona namna gani tunaweza kuendelea kuwasapoti. Tunawakaribisha sana, karibuni. Tawi letu liko pale ofisi ya mkuu wa wilaya ya Chamwino. Karibuni sana, tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Mimi ni Luhamo Musa Luhamo Puga ambaye nawashukuru MKURABITA, wamenisaidia mambo mengi kwenye kupata hati miliki. Ni kwamba nitapata faida zangu kupitia eneo langu, hata kama ni biashara, hata ni kitu gani, nitakuwa huru zaidi. Kwa hiyo nawashukuru MKURABITA na ninaomba tena waendelee hata kwa familia yangu nyingine. Asante sana.
Kwa jina naitwa Maisara Saidi Rehani, ni mkazi na mwenyeji wa kijiji cha Manyemba. Ninayo furaha kubwa kwa tunu niliyotunukiwa leo hii kwa taasisi ya MKURABITA. Nimefurahi sana kupata hati hii, kwani sisi wananchi wa hali ya chini tunaonekana ni watu tusiotambua umuhimu wa kuwa na hati, lakini tunahitajia, huwa hatuwezeshwi.
Jinsi gani tupate hati hiyo. Nawashukuru sana MKURABITA kwa kuliona kwamba nasi tunastahili ili tuweze kuwa nuru kwa wale wenzetu ambao hawajatambua umuhimu wa kuwa na hati. Nimefurahi sana.
Kwa jina naitwa Lucia Daniel Andrea, ni mkazi wa kijiji cha Manyemba. Ninashukuru kwa kupata hati miliki, itanisaidia katika familia yangu, pia itaniletea katika uchumi wa mikopo na biashara. Hivi ninashukuru kwa kupata hati miliki itakayonilinda milele na milele.
Kwa majina naitwa Paulo Njuma Sefu. Ninashukuru MKURABITA kutupatia hati miliki kwa ajili ya manufaa yetu sisi binafsi, hasa hususani kwa fursa zinazokuja kwa ajili ya mikopo, kilimo cha miwa na kuendelea. Asante.
Kwa jina naitwa Sendeo Robert Mwanga, ni mkazi wa kijiji cha Manyemba, kitongoji cha Azimio. Napenda kuwashukuru ndugu MKURABITA ambao wameweza kunifanya mimi leo hii kupata hati miliki ya eneo. Ni kwamba ninashukuru kwa sababu naona kwamba yaani wamenihamisha kwenye mazingira ambayo kupitia hii hati kwenda kwenye mazingira mazuri ambayo ni mfano kwa wengine ambao tunaweza kuwa tunaona kwa wengine ambao tayari ishawahi kutokea. Kwa hiyo nina furaha sana na ninawaasa vijana wenzangu pamoja na kijiji wote cha Manyemba tuhamasike, tupime mashamba tupate hati ili kwamba tuweze kupata maendeleo zaidi.